Mwisho mwema. Na sisi tuombe mwisho mwema. Tumeelewana jamani? Ngoja tuswali magharibi, tukimaliza kuswali tutalio hivi. Kwa hiyo tusiondoke. Kuna Wasafi wanakuja, Wasafi FM wanakuja kunjiani. Kwa hiyo tumeambiwa tusiondoke, tulio hivi. Tunaswali magharibi, tutaendelea. Tunaswali hapa hapa, tutaendelea. Sawa? Hizi ndio heri zinatakiwa, ndio mwisho mwema huu. Na dua kwa dini zote, sio kwa Kristo. Wanaimba kwaya, wanahubiri Injili, na ndio hivyo. Mungu wote ni huyu mmoja. Na maisha kusudia ni huyu mmoja. Kuna Kristo, Muislamu, dua ndio hiyo hiyo. Sawa jamani? Na Mungu anasikia kwa lugha zote ni muomba, hata kwa Kiswahili.
Halo. Shwari kama kaa.
Ndio maana kwa hiyo kwa Kiswahili kwa kuongea Kiarabu. Asalamu alaykum. Njooni tuswali.
Ah, nimetoka kidogo nitakushtua. Haya.
Halo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, inshallah kuna ndugu hapa waliokuja katika msiba, wanasema kwamba jana kwenye msiba wameibiwa simu tatu, na katika hizo simu zilizoibiwa ni simu ya shangazi pia wa marehemu. Wakati watu wanakuja kuhani kuwapa mikono, wakachukua simu na pochi. Wamechukua simu tatu na pochi wakati wanakuja kule ndani kutoa mikono kuhani. Kwa hiyo wameona wachukue na simu za kuiba. Kwa hiyo wale ambao kwamba wamezichukua.
Bwana, leo ni siku ambayo tumekuja hapa wanahabari na tasnia kwa jumla kwa ajili ya kumwombea dua, na sasa hivi ni dua ya akina mama na wanawake wamekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza pia na Mama Dangote.
Na tutasoma dua hapa baada ya swala.
Siwezi kabisa.
kabisa Poleni sana.
Asante.
Hata dua
Siwezi kuongea jamani, mnisamehe kweli tena.
Rais Masalamu.
Wapi? Haya, twende.
Sasa chochote. Naam, leo ni siku ya dua. Huyu ni Mama Dangote akiwa na Esma Platnumz nao wakiwa wamefika hapa kwenye dua njema hii ya kumwombea kheri aliyekuwa shoga yao, rafiki yao.
Anasemaje?
Anawapa maelekezo ya
Ah.
Tafuta sehemu ya kupoza kuwasha na nini.
Na mkanga mkubwa
Nani? Wache wifi.
Yeah. Oh no. Yep. Everybody, yep. Everybody. Doom, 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 doom.